Puma Energy ni kampuni yenye ubia wa serikali ya Tanzania na serikali ya Uswisi. Serikali haiishii tu kuhamasisha, imetoa pia vivutio, imetoa incentives. Kwenye finance bill ya mwaka huu ya mwezi June, serikali imeondoa VAT kwa vituo vyote vya CNG. Lakini si hivyo tu, serikali imeondoa kodi kwa vile vifaa vya kubadilisha magari kutoka kutumia nishati ya kawaida ya petroli au diesel kwenda kwenye kutumia CNG. Hakuna kodi yoyote kwenye vile vifaa vya kuconvert yale magari. Serikali pia imeondoa kodi kwenye cylinders za gesi. Na msisahau kwamba kwenye finance bill ya mwaka jana 2024/25, serikali ilipunguza kodi kwenye magari mapya ya CNG, kwamba unapoagiza gari inayotumia CNG kuna kodi nyingi ambazo serikali imeziondoa. Hivi vyote ni vivutio vya kuwawezesha au vya kuwahamasisha wananchi waweze kuanza kutumia gesi ya CNG. Katika jiji la Dar es Salaam tayari tuna vituo 11 vya kujaza gesi kwenye magari, na vituo hivi vimetawanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Mpaka kufika mwisho wa mwaka huu tunatarajia kuwa na jumla ya vituo 18, lakini pia tuna kituo kule Mtwara kinachosimamiwa na kampuni ya Dangote. Na kufika mwishoni mwa mwaka kesho 2026 tunatarajia kuwa na jumla ya vituo 24. Kampuni ya TPDC inakusudia kuleta mobile stations, magari ambayo yanazunguka na yatakuwa yanajaza gesi mahali popote. Kwa sababu hiyo basi, ninataka kutoa wito na kuendelea, na kwa sababu ya juhudi mbalimbali hizi ambazo tumefanya mpaka sasa, serikali pamoja na sekta binafsi, mpaka ninavyoongea sasa hivi tuna zaidi ya vyombo vya moto 15,000 ambavyo vimekwisha geuzwa kutoka kutumia mafuta ya kawaida na kutumia gesi. Tano. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu ambao bado wanasita, na wengine wanasita kwa sababu ya kutokuelewa, wengine wanasita kwa sababu ya hofu, wengine wanaogopa gari italipuka. Ndugu zangu, naomba niseme gari haiwezi kulipuka kwa kutumia CNG. Labda kwa taarifa tu, katika nishati salama CNG ni salama kuliko nishati nyingi unazozifahamu.